Wilbert Chongolo. Majira ya saa 4 nilikuwa kanisani kule ninaomba, nikasikia kelele kwenye geti linavunjwa geti. Nikashtuka. Baada ya kushtuka, wakati nachungulia naangalia nakuta kikundi cha watu walikuwa 200 wale watu na maaskari 10. Wakatokea walipofanikiwa kuvunja geti, wakaja wakaanza kuvunja geti la kuingia ndani. Wamevunja lile geti kwa sababu nimeogopa kutoka, kwa sababu watu waliotokea huko kuja na nyundo na majundo, tena nyundo zilizokuwa kubwa, na wanavunja geti bila taarifa yoyote. Nimeogopa kutokea, mimi nikawa naendelea kuomba tu. Baada ya kuendelea kuomba, tulikuwa watatu na mtoto, dada mmoja vile alikuwa kwenye maombi. Wamekuja kule kanisani wakatufukuza, wakaingia pale wakaanza kuvunja na kanisa. Nilivyowauliza, nyinyi ni wakina nani mnayevunja? Akasema sisi tumetumwa mama, we hata ukiomba ukilia, lakini sisi tumetumwa tuje tufanye kazi, tunatimiza wajibu wetu. Kutoka wapi? Hawakujibu wapi wanatoka. Wengine wakawa wanakata kata migomba, wengine wanakata kata vitu, wanachukua vitu wanaondoka, wamebeba nguo la beji la nguo wameondoka nalo, wamebeba beji langu ambalo lilikuwa na hela wameondoka nalo, ilikuwa na 30,000 wameondoka nalo na lile beji. Mwingine akakimbizwa akakamatwa na mafuta, alikuwa ameiba mafuta geloni, akarudisha yale mafuta. Baada ya hapo wametoka hapa wameenda kuendelea kuvunja nyumba zingine huko mbele ya kijiji kingine huko. Tatizo kubwa kwa kweli mimi nashindwa hata kuelewa, kwa sababu kile kilichokuwa kinaulizwa toka siku zote nafikiri mlikuwa mnaelewa. Unaona, tulikuwa tunasubiria yale majibu yaliyokuwa ya mkutano uliokuwa umekaa, kuwa tusubirie majibu ya yule mkuu wa mkoa, wale waliokuwa wanasema ameunda tume inapeleleza tupate majibu. So tulikuwa tunasubiria hayo majibu, tuletewe majibu kuwa ni kimeendelea ni nini. Lakini kabla ya mwezi kufika tumeona watu wanakuja kutokea na kuanza kuvunja manyumba tu. Wamevunja nyumba ya kwanza, wamevunja nyumba ya pili, wamevunja nyumba ya tatu, wamevunja kuja kuvunja choo cha nje, wamevunja na banda la kuku. Ombi langu mimi ninaomba serikali ituangalie, tunakuwa kama yatima namna hii, kwa sababu kama tutakuwa tunafanywa, tunavamiwa, wanakatakata ndizi, wanakatakata, wamekatakata matikiti huko shambani, wanakatakata kila kitu, wanafanya fujo namna hii, itakuja kusababisha matatizo, kwa sababu nchi nyingi zinazopigana zinapigana kwa sababu ya fujo kama hizi zilizoharibika. Kwa kweli gharama zilizoharibika ni nyingi, ni nyingi sana, mpaka niweze kusema nipige nianze kuangalia nipige hesabu. Kama nyumba tatu, wewe fikiria ujenzi wa ulivyo, nyumba tatu zote zilizokuwa kubwa za kutosha, mwenyewe umepiga picha umeziona, na banda la kuku, na kuna kuku wengine ambao wamegongwa gongwa huko, gharama yake ni kubwa mno.
Kuja wamevunja somba pesa zote. Unaona? Humu mlikuwa na pesa za kanisani hapo. Wamevunja, wameondoka nazo. Hao wauni waliokuja sisi tunawaita kama wauni tu kwa sababu hakuna taarifa yoyote.
Ni raia waliovunja, maaskari walikuwa wameshika bunduki na kuvaa mabomu ya machozi kwa kutembea. Walikuwa askari, lakini waliokuwa wameingia ndani kuvunja walikuwa ni raia, ila maaskari walikuwepo wote, walikuwepo akizunguka hapa mmoja, mpaka nikamuuliza ni nini kinachoendelea, akasema mimi usiniulize. Alikuwa hapo amesimama askari, wamevaa nguo za kijani wote, lakini hawana namba za kazi. Namba za kazi sikuziona hata mmoja, ndio mwangalia sikuona namba ya kazi. Silaha walikuwa nazo, silaha nilizoziona silaha zile kama tatu, ila wengine walikuwa wamevaa mabomu ya machozi, wengine wamechukua virungu. Waliokuja walikuwa na mapanga, virungu, manyundo yale makubwa ya kuweza kupiga ukuta mpaka ukavunjika.
Kwa jina naitwa Hamisi Mohamed Msumari. Ni wakati niko shambani mida ya saa 4, mabwana walikuwa wameshika nyundo na wakaanza kuvunja nyumba. Baadaye wakawa wananifuata nyuma bila kujitambua. We tusubiri hapo. Nikawa mimi sijasubiri. Matokeo yake akaniambia we tungekuua. Nikajiuliza sasa nitouawa kwa misingi ipi? Na kama light ikawa kuna ubomoaji wa nyumba, si ina maana kwamba mwenyekiti wa serikali za mtaa angetuambia kwamba jamani kuna nyumba zinavunjwa. Lakini taarifa hizo hatujapewa. Wala hatujaambiwa kwamba kuna tatizo litakuja kutokea. Lakini baadaye ndio nikaja kupata taarifa kwamba mheshimiwa diwani aliwaambia wananchi wengine, ondokeni huko, kutakuwa kuna vurugu wapi? Huko mashambani. Sasa tukashindwa kuelewa, diwani kabisa azungumze swala hilo. Je, kuna tatizo gani? Tatizo lenyewe ndio kama hivyo, maaskari wale ni maaskari kwa sababu ni wengi mno, nyundo, wengine wana bunduki. Sasa tutakuwa wageni wa nani? Kilichofanyika ni kuvunja nyumba na kuiba vitu vya watu, kwa sababu mtu anavunja, anaingia ndani, anatoa nguo, anachukua pesa, redio zinaibiwa. Je, sisi tutakuwa wageni wa nani? Hivyo viko zaidi ya vyumba vijiji vitatu. Kuna Zegereni, kuna Jonunga, kuna Matuga, ambako nyumba ni nyingi, hazikosi sio chini ya kwenye nyumba kama 1000 au 2000.
Maoni yangu mwalimu nani, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, tunachokiomba kikubwa aje aliangalie hili, kwa sababu viongozi wetu zaidi wao ndio wanaotaka kutudidimiza sisi walala hoi.
Okay, labda nikwambie kwa kifupi. Uvunjaji nafikiri ni kampuni zile za kuvunja, na hiyo ni oda ya mahakama. Kwa hiyo askari walikuwa tu wamekwenda ku observe. Yes, kama umefika site unaweza kuwaona wahusika ama unaweza ukahoji ile kampuni ya ambayo imefanya uvunjaji ambayo itakupa historia kwa ufupi, lakini ambacho naweza kuambia kwamba hiyo ilikuwa ni kesi ambayo ilitoa maamuzi mahakamani, na kama kesi nyingine zozote ambayo kuna wale makampuni ile uvunjaji walifika kufanya kazi yao, na polisi walikuwa tu kama wana observe kadiri ambavyo mahakama ilielekeza kwamba polisi sisi tutawapa.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo makampuni yale ya uvunjaji siku zote huwa yanatoa ulinzi na kwenda kutekeleza kazi yake japo jipya.
Ndio. Mm. Mm. Na okay.
Kwa hiyo kama unataka details zaidi za kesi unaweza kwenda kwenye kwa husika au kupata kesi namba ukaenda kuifuatilia kwenye baraza la mahakama ya ardhi ya Kibaha. Fupi kwamba hiyo ni court order, ni kesi ambayo ishazungumzwa, ishatolewa hukumu na hao walishapewa muda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hayo hiyo ni kutekeleza hukumu.
Mm.
Ambao sisi kazi yetu kama vyombo vya sheria ni kusimamia sheria.
Eh. Mm, sawa.
Ili moja kesi unaofuatilia kila kitu kipo proper. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuona cheni yote, unaweza kaiona lini hukumu ilitoka, taarifa na ile taarifa inatoka kwa namna rasmi, kwani barua zile kutoka lini ziliwafikia wahusika na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaanza wewe unaweza ukaamua unataka kuanzia wapi, unaweza kuanzia serikali ya mtaa, kwa sababu wanahusika na kusambaza ile barua, watakwambia kama walipokea barua walisambaza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukafuatilia the whole chain.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.